Yes. Ese mzee mzima hapa Mohamed Gawaza, naitwa Mohamed Gawaza au unaweza kanicheki kwa namba zangu za simu 07 18567689. Kuna namba nyingi nyingi kabisa ya Airtel hapa 06 84863138, au unaweza kanicheki kwa namba yangu ya Vodacom 07 432144116. Kuna namba mpya tumeongeza ya Halotel 0620320539 7. Nadhani wengi sana wanalalamika sababu gani mawasiliano yamekuwa mengi, afu kuna namba za simu sometimes hazipatikani nini. Niondoe hofu, mimi bado nipo. Kuna kazi nyingi sana sana, kuna project nyingi ambazo bado tunaendelea nazo. So ukiona namba haipatikani, jaribu nyingine. Ukiona namba haipatikani, jaribu nyingine. Ukiona kimya, ni check WhatsApp. Muda mwingine nakuwa anatoa malaini hayo, naweka malaini ambayo nakuwa nasaidia katika kupata essential ya data. Tunatengeneza shampoo na hii namba 2 na namba 1, au tunasema namba 3 na namba 1. Hapo tulichokifanya tumeongeza hiyo hapo inaitwa glycerin. Katika utengenezaji wako wa shampoo kuna vifaa ambavyo vinabidi vihusike. Utakuwa na sulfonic acid, utakuwa na CDE, utakuwa na soda ash, utakuwa na sodium sulfate, utakuwa na glycerin, utakuwa na kitu kinachoitwa centrimide, utakuwa na chumvi, utakuwa na alkatu, na formalin na kadhalika. Kuna vitu kibao kibao kabisa. So angalia ambacho unakiona wewe vipi na vipi kinafanya vizuri. Hii shampoo ni kwa ajili ya tiba. Kwa hiyo kitu ambacho kinaitwa centrimide ni nzuri, kinasaidia katika kuandaa ngozi kuwa fresh, kukuza nywele na kadhalika. Unaweza kutia unga wa kahawa katika shampoo yako kwa ajili gani? Ya kuongeza tiba, kukuza nywele na ndoa harufu mbaya vile vile na kama hivyo. So katika process hizi za kijasiriamali kuna vitu ambavyo vinabidi vihusike moja kwa moja. Cha msingi tu fanya vizuri katika product zako, utakuja kufanikiwa kuwa vizuri kabisa. Hii hapa tunaitia saizi, hii hapa inaitwa tiba ambayo tulitia malimao mwanzo kabisa, kwa nilielezea, tukatia malimao, tukatia nini na nini, kisha nakuja kuitia hapo. Ni essential kwa ajili ya antibacteria, kuzuia bakteria, vile vile inafanya kazi ya kinga ya ngozi, inakuza nywele, vile vile inaondoa ule hali ya asidi katika nywele zako au katika kichwa chako na kadhalika. Kwa sababu shampoo wengi sana wanatumia shampoo kwa ajili ya katika matumizi ya nywele. Kwa hiyo unapotia kitu kama kile kinasaidia. Hiyo ni glycerin, hiyo ni kiasi cha robo. Hapo tulikuwa tunajadiliana, nikamwambia hii robo nataka tutie, tunasema usitie, ipime bwana, pima bwana. Lakini nikamwambia basi fresh nitafanya. Mimi nikaikadiria tu kipimo ambacho nilikiona kipo fresh. Usione kama chafu, hiyo ni kwa ajili ya tiba ile tuliyoweka ile ndio imesababisha kuwa hapo, lakini nikuhakikishie inakuwa fresh na kwa haina tatizo lolote kabisa katika utengenezaji wako wa shampoo. Naitwa Mohamed Gawaza. Vitu ambavyo tunadili navyo ni vingi vingi kabisa, hususan jinsi gani ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Ikiwa hujasubscribe kupitia channel yetu, tunakuomba usubscribe kwa sababu utapata vitu vingi kabisa, wewe mwenyewe utafurahi. Ninashukuru sana wale ambao wamesha subscribe kwa sababu mpaka kufikia hatua hii tumefikisha subscribers zaidi ya 5,000, na ni hali nzuri, ni hali ambayo inanitia faraja kama mwalimu na furahi, naona kweli watu wanaonifuatilia wanafanya vitu vizuri vizuri zaidi. Asante sana mpaka wewe muda huu unanisikiliza. Wewe usiwachukue watu, tuwazuri wanalalamika. Ingiza humu. So katika hizi process kuna vitu ambavyo unabidi uendelee navyo hapo. Unatia hiyo hapo. Hiyo ilikuwa inaitwa sodium. Tulitia chumvi. Kwa hiyo utakapotia chumvi mabadiliko unaanza kuyaona, sabuni yako inaanza kuwa nzito. Kwa hiyo utahakikisha unakoroga mpaka inabadilika kabisa, inayeyuka yote ile chumvi. Na hapo utafanya kuwa sabuni yako imekuwa fresh, haina tatizo lolote. Hiyo inaitwa Alka2 ndio ishika hiyo. Na hapo nilikuwa naonesha naelekeza jinsi ya kuitumia hii Alka2. Ina tabia mbaya kwamba utakapoichukua afu ukachelewa kuitumbukiza huko katika nani zako, ina mtindo wa kuharibika. Kwa cha msingi make sure unapoitumia unafanya haraka kabisa katika kuikoroga. Kwa hiyo unaikoroga haraka na kuja kuitia huko katika mchanganyiko wako, na wenyewe unafanya kama hivi. Yeah.
Ni style nzuri, ni style nzuri sana ambayo naitumia kwa sababu ukichukua video kisha kaiposti kama ilivyo na maelezo ya pale, kelele nini, inakuwa sio poa. So ndio maana kuja na wakati yangu nimetulia saizi usiku na rekodi video na rekodi audio kisha na kuziingizia, naelezea video na tafsiri vizuri, kisha nakuja kuingizia ile audio. Nadhani inakuwa fresh na kuwa best kabisa. Hii ni njia ambayo nimeibuni kwamba inaweza kuwasaidia watu katika utengenezaji wa bidhaa hizi hususan za kijasiriamali. Hiyo rangi usione hivyo, ni ya kijani hiyo rangi. Kwa hiyo ukiitia hapo inakuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo hapo unaweza kaitia rangi au kaacha, ukatia perfume au kaacha, ni maamuzi ya mtu binafsi. Kwa hiyo tulitia rangi ya kijani kidogo ili ije kufanya vizuri katika hii utengenezaji wa hii product yako. I say dakika zinakata. Kwa hiyo ikiwa bado hujasubscribe mpaka kufikia hapo, huo ndo mwisho wa hii channel, basi subscribe hapo, hiyo video inaishia hapo, hamna kinachoendelea. Kwa hiyo zilikupa aina tatu, kuna process ya kwanza ya kuandaa tiba, kuna process ya pili, kuna process ya tatu. Asante sana.